Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Roland Jiro. Yeah.
Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi Mkristo.
Okay.
Yeah.
Hivi unajua nini kuhusu dini ya Waislamu?
Mimi sijui chochote kuhusu dini ya Waislamu. Mimi sijui.
Hata hujasikia watu wakisema sema huko, oh, Waislamu hivi, Waislamu vile.
Hata sielewi nasemaje.
Kuna swali ungependa kuuliza Waislamu?
Hapana.
Basi sisi tunakukaribisha uwe Muislamu.
Mnanikaribisha niwe Muislamu? Mimi? Sasa unikaribishe hapa na hakuna kanisa.
Yaani hakuna msikiti.
Hakuna msikiti.
Kama kukiwa na msikiti utakuja.
Kama utakuja hapa uiweke.
So do you have any question maybe, or you know something about Islam?
Yeah, I know something like Walhablakatu, something to be the Mashallah. I also know Masjid. Okay, what are the history that I have with the Muslim? Back in high school, my deskmate was a Muslim. He was from Isiolo, Garbatula.
Kwanza nikusalimie kwa salamu za manabii, salamu za amani. Huwa tunasema kwetu katika Uislamu, assalamu alaikum. Umewahi kusikia hiyo?
Nishasikia.
Mtu anajibu vipi?
Alaikum salamu.
Asante sana. Naona wewe utakuwa Muislamu mzuri baadaye.
ابتسم فما أحلى تبسمنا وما أحلاه ما أحلى وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kurebin Kaguo, na siku ya leo tumetembea katika sehemu moja inajulikana kama Karue, mlima wa Karue, na wenyeji wanasema ni Power of God Mountain. Yaani ni mlima ambao unaaminika hapa kuna nguvu za Mungu zinashuka hapa yani. Na ni sehemu ambayo watu wengi sana maeneo haya au kutoka mbali wanakusanyika kufanya ibada na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Basi siku ya leo tungependa tusikie kutoka kwa wenyewe au tujionee wenyewe kuliko kusikia. Kwa hivyo andamana nasi na tuna imani kwamba utakuwa ni mwenye kufaidika pamoja nasi inshallah. Mpendwa mtazamaji, kama unavyojua hapa ni kusemezana na watu imani mbalimbali. Na kama tulivyokwisha kueleza, tumeshafika hapa maeneo ya Karue, mlima wa Karue. Na sio vibaya tukipata maoni kutokana na wenyeji wanaoishi katika maeneo haya. Mimi naitwa Ramadhan, na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zakayo Kadhuri.
Huyu ni Zakayo. Zakayo mtoza ushuru.
Ndio.
Asante sana. Bwana Zakayo, mimi ni Muislamu na wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi ni Mkristiano.
Wewe ni Mkristiano, yani Mkristo. Asante sana. Swali la kwanza ningependa nikuulize, unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Ya Uislamu sina jambo naweza sema kuijua. Ama
Hujui chochote kabisa?
Sijui chochote.
Hata huna rafiki Muislamu?
Sina.
Wewe ni mtu tu na kanisa?
Wa kanisa tu.
Sasa leo umepata rafiki wa kwanza. Mimi naona kuanzia leo nitakuwa rafiki yako.
Asante, ni kweli.
Umewahi kusikia hiyo dini ikitajwa?
Nimejawahi sikia ikitajwa.
Wewe unafikiria hao ni watu aina gani?
Kwa kufikiria kwangu, kwa wenye nasikianga wakisema Waislamu wanapendana, na wakati wengine wakikaa kwa sherehe naona watofautisani watu, wanakaa watu kila kiwango yenye wewe unakaa, wanakuelewa.
Hakuna kubaguana.
Ni kweli.
Asante. Uislamu maana yake ni unyenyekevu, ama kwa lugha ya hapa mnaongea lugha gani?
Ya Kiembu.
Kiembu. Kiembu mnasemaje kujinyenyekeza?
Kwenyivya.
Kwenyivya kama Wakamba. Asante sana. Kwa hivyo Uislamu manake ni kwenyivya kwa Mwenyezi Mungu. Ngai. Mambo, unaitwa nani?
Fiti sana. Joseph Mugendi.
Joseph. Wewe ukiwa Muislamu utaitwa Yusuf.
Yusuf. Na nikiwa Muislamu.
Ukiwa Muislamu unakuwa Yusuf.
Okay. Mimi naitwa Joseph tu.
Na wewe ni Mkristo ama ni Muislamu? Unajua anaweza kuwa anasema unakuwa Muislamu kumbe tayari.
Mimi niko tu, tuseme tu niko Mkristo.
Wewe unaenda kanisa?
Naenda kanisa.
Siku ya leo tumewatembelea hapa kwa kuwa tunaona watu wengi wa hapa wanapenda ibada sana.
Sana.
Na hapa mlimani wanakuja watu wa kila aina kuja kuomba.
Watu kuja wengi wa aina aina aina. Na hapa inajulikana kama ya maombi. Hapa ni mahali inajulikana na maombi. Si unaona mahali hata watu wanatokea, wanatoka maombi kuomba.
Okay.
Kwa hivyo hapa ni mahali ya imani sana.
Umewahi kupanda mlimani?
Nimesaa wahi panda kule.
Ukaomba?
Nikaomba. Naombanga.
Asante sana. Katika kuomba kwako unamwomba nani labda?
Namuomba tule Mungu, Mwenyezi Mungu.
Tunamwita Allah.
Allah.
Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Oh, Mwenyezi Mungu ni mkubwa tu kabisa.
Ndio. Asante sana.
Sana sana.
Na huyu pia rafiki yetu hapa unaitwa nani?
Francis Muriuki.
Huyu anaitwa Francis. Francis, wewe ni Mkristo ama nawe ni Muislamu kama mimi?
Mi ni Mkristo.
Okay.
Aha.
Unajua chochote kuhusu Uislamu?
Hapana.
Ama kuhusu Waislamu?
Ah.
So hujatembea tembea? Wewe ni mtu hapa tu kijijini.
Mi niko tu hapa kijijini.
Asante sana. Leo mtajifunza angalau hata kama ni maneno mawili kuhusu Uislamu. Kama nilivyoeleza, Uislamu manake ni wenyivya kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi hatusemi wawili au watatu au zaidi ya ule mmoja peke yake.
Ile Ngai momo ndora moyo.
Ngai omwe. Uria mutura muoyo. Na katika Qur'ani tunasema Al-Hayyul Qayyum. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba yeye ni mwenye uhai wa milele ama maisha ya milele. Hafi, si ndio?
Hapi hiyo.
Ungependa kuuliza swali gani?
Mimi tu nikisema sina kusema sana, lakini tu ni kusema tu watu wawe pamoja tu, wakishirikiana na wakiomba Mungu ule mmoja tu.
Asante sana. Ungependa kuhojiwa au sio watu wa maombi hawa? Sasa ungependa kuuliza swali gani kwa Waislamu siku ya leo?
Mi kwa sasa hivi ai, sina swali. Acha niseme sina swali.
Huna swali. Wewe ni kujifunza tu.
Mi wacha nisome.
Asante sana. Mtaendelea kujifunza, wacha tuendelee kusikiliza wengine mlimani wanasemaje. Asante sana mpendwa mtazamaji. Tuko njiani tunaelekea kule mlimani na watu ni wengi ambao wanapanda na wanakwea na kushuka. Wacha tukawasikie inshallah, tuwahoji tuweze kupata maarifa zaidi inshallah.
ابتسم يا صديقي، ابتسم.
Wapendwa watazamaji, huu mlima ni mrefu na pamoja na kuwa tunaenda kufanya dawa au kulingania, pia naona ni njia moja ya kufanya mazoezi, kwa kuwa wengi wetu hatupati nafasi ya kutembea tembea maeneo kama haya. Kwa hivyo wakati unapata fursa kama hii ya kukwea mlima, pia naona inakuwa na manufaa zaidi, na manufaa ambayo wanayapata, maana mambo ya imani ni mambo ya ajabu sana. Maana hata anayeabudu jiwe, wakati mwingine naamini kwamba lile jiwe linamjibu ama linapokea dua na maombi, kinyume na ukweli wa mambo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa upole wake, na ni mwenye kufanya waja wake subra sana, bado huwaruzuku, huwafanyia mema, huku akiwapa muda wao waweze kumrudia na kusikiliza maonyo kutoka kwa wenye kuonya.
Leo hii tuko na Qur'ani ambayo imekuja ikiwa ni huda linas, ni uongozi kwa umchao Mwenyezi Mungu na ni uongozi kwa watu. Kwa hivyo inshallah sisi kazi yetu ni kuifikisha na kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni yenye nuru kwa watu na watu waongoke. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Pia nawe iwe nawe pia.
Amin. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo na ni Muislamu.
Uh-huh. Okay. Okay.
Na tunakuomba pia na wewe uweze kutueleza jina lako na imani yako.
Yeah. Yeah. Jina langu ni Johnson Maina. I'm a student at University of Embu. And today was an adventurous day for me. And I decided to visit this called, if not Ena, Karo Hills, yeah. And I'm a Christian. I love God. And I just came here for as a physical test. Yeah.
I'm happy to meet you.
Yeah.
And okay, I'm a Muslim, just like I told you.
Yeah.
And most of the times we do something called Dawa Mtaani, Dawa Mashinani.
Uh-huh.
Dawa is just an Islamic call to the non-Muslims.
Uh-huh.
And in this program, you get a chance to ask any kind of question regarding Islamic religion.
Yeah. Uh-huh.
So do you have any question? Maybe you know something about Islam?
Yeah, I know something like Walhablakatu, something to be the Mashallah. I also know Masjid. Okay, what are the history that I have with the Muslim? Back in high school, my deskmate was a Muslim. He was from Isiolo, Garbatula. But since we finished high school, I've not been into contact with him since then. And but I used to watch how he was doing his religious practices in the mosque. So maybe one or two. I know Diwali. I know Muhammad. But basically, I'm not well lenient with the Muslim form of worship. Yeah.
I have noticed that you know a few things about Islam or some few terminologies, Arabic terminologies, but you mixed up something.
Sure. Yeah. Yeah. Uh-huh.
When you talked about Diwali, you mentioned something, Diwali. Diwali is not an Islamic festivity.
Oh.
It is something to do with the Hindus.
Oh.
So Islam means submission to the will of God, our creator.
Okay. Yeah. Uh-huh.
So it's an Arabic word. So when you translate the meaning in English, it means total submission to the will of God.
Uh-huh. Total submission, yeah. Uh-huh.
And in Swahili, we say kunyenyekea or kujisalimisha.
Kunyenyekea. Uh-huh.
So Islam is built on five pillars.
Mm-hmm.
And the first one we call it Shahada.
Mm-hmm.
And the second one is prayer.
Uh-huh.
We have Zakah, we have fasting, and we have pilgrimage.
Okay.
I think you understand by when you talk about Shahada, Shahada is the confession of faith, whereby you're supposed to believe and confess with your mouth that there is none worthy of worship except Allah.
Yeah. Uh-huh. Okay. Oh. Mm-hmm.
Allah is the name of God, the Almighty. And in Shahada we have two parts, sections. We have the La ilaha illallah, there is none worthy of worship except Allah.
Uh-huh.
And we have Muhammad Rasulullah.
Mm-hmm.
And you bear witness that Muhammad is the prophet of God.
Yeah.
I don't think you have any question.
I think both the religions, there are places where we are kind of converging together because for us as Christians, we believe in Trinity, and Trinity means God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, and one cannot be complete without the other. So the tri of the three complements each other, and we call them one God. That's why we say our Heavenly Father. Yeah, that's how I can say about Christian.
Okay.
Yeah.
I've been talking to so many Christians and we have been also discussing about Trinity.
Yeah. Yeah.
Unfortunately, until now, I have not found any verse in the Bible, any scripture that mentions Trinity.
Yeah. Okay.
And also, a large fraction of Christians nowadays have denounced the faith of that Trinity belief, because most of them are saying Jesus was sent by God.
Mm-hmm. Okay.
So there is no way God can send himself.
Okay.
I don't want to discuss so much about Trinity.
Yeah.
Today I wanted to just to listen to people, what they do here and what they come to worship, and the experience, all about experience in this mountain.
Okay. Mm-hmm. Yeah.
So have you ever come here to pray?
First of all, my passion why I came here is purely exploration purposes. Because when I need to do my religious practices, first of all, I believe my God is omnipresent. So at any particular place where I feel like I need to talk to him, I just create an environment that attracts attention to him, or bringing myself to him. And I have a moment with him. And the aspect of having a moment with him, that confirms and strengthens my faith that dictates that God is everywhere. So the reason that I came here, I normally go for these challenges, maybe hills, mountains, waterfalls, nature walks, forests. So I go and try to explore my limits, and see the different adventures that God has created and get a chance to even appreciate His creation. Yeah. So I came here for purposely challenging myself. No any religious practices, but of course, when I reach here, I must say I've seen how, again, God, I've seen how great you are, and truly, truly, I've witnessed how marvelous your creation is.
Yeah, sure.
Yeah.
And that is Islamic. I must tell you, once you appreciate the nature and once you move from places to places to see the creation of God,
Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
you get to know and you get to reflect the greatness of God.
Mm-hmm. Sure.
He has created so many things, and some things will marvel you.
Mm-hmm. Oh.
When you see, you say, oh, God is great. So I appreciate that you came here to do your exploration.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
I would like to ask you to at least do some more research about Islam.
Uh-huh.
We have so many websites that you can learn more about Islam. And also we have a channel that you can subscribe to, and you can learn so much about Islam.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You get to listen to what other people say, what Muslims say, and also other people of other faiths.
Yeah.
So I appreciate you. Thank you very much.
Oh, my pleasure to meet you.
And I welcome you to Islam.
Oh, okay. How can I say about religion? Let me say it was nice, first of all, meeting you guys. By the way, I did not get a chance to ask you why did you come here, or was it for religious practices? As on your side?
No, we are here to at least to talk to people about Islam, and we also give them a chance at least to ask us questions, because we know most people, they have misconceptions about Islam.
Uh-huh. Uh-huh. All right. Mm-hmm.
And when you listen to people, what they claim that the Muslims believe in, some will say the Muslims, they believe in Muhammad is their God, which is totally wrong.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
It's not true.
Mm-hmm.
So they get a chance to ask those questions, and we clear those misconceptions about Islam.
All right. Mm-hmm.
Yeah.
Oh, I get it. I get it. First of all, I think now that if the motives of both religion, this is my own personal view, point of view. I believe if both religions are leading us to a good social construct whereby people are, even their ways of earning, living, these are straight ways where, black and white. We can see what you do for a living without necessarily causing harm, crime in the society. If both religions are satisfying that fact for me, I feel like the conflict around people should not be much of an issue if it is generally causing the well-being. We call that, let me recall this word. We call, the word is not coming, but it's just that it's generally promoting the well good of the society. Yeah.
Sure. And Islam teaches people to love one another, to respect other people's faiths, and
Mm-hmm.
Basically, Islam tells people to come closer to God and to worship Him without associating partners to Him. And I think also the Christians, they have no problem with this.
Uh-huh. Yeah.
I don't know, the main problem, I don't know where it comes from. Because when you ask a Christian, do you believe in God?
Yeah.
They say yes.
Uh-huh.
How many gods? One. But again, they'll tell you, like you said, there is a Trinity.
Yeah.
But when you go to the scriptures, we cannot find the Trinity.
Mm-hmm.
Because like now, you told me Jesus is God.
Yeah.
Okay?
Uh-huh. Yeah.
But if you read in the Bible, Jesus says, I'm a man.
Mm-hmm. Okay, what I understand about the Trinity is that we have realms, eh? So we have realm of spirits and we have human realms. Eh? In spirit, spirit cannot coexist with humans in spirit form. So it has to first of all transverse itself to human form. And God had to transverse himself to Jesus for him to resonate with humans. And again, humans, you find that people who naturally encountered with God, they will give you these strange appearances of him, meaning of how great he is. Even how they were, like, for example, if I can quote about Moses, when he went to where he was given the Ten Commandments, Mount Sinai, it is told that when he came back to the people, when he came back to the floor of the mountain, he was glowing, meaning there was just a natural encounter with God that is just supernatural.
Mount Sinai.
And me, first of all, when I get to see this creation, my faith is so much strengthened, and the belief that God exists, it just happened to deepen my faith in it. And I feel I'm connecting with him. Yeah.
Okay, that's according to your faith.
Yeah.
But again, like I said, we respect your faith.
Yeah. Sure.
And all what I can say, I welcome you to Islam.
Mm-hmm. All right.
Just make your endeavors. Try to learn about Islam with an open mind and ask God to, yeah, and also at least ask God to guide you, because on daily basis we have to learn something new.
Sure. Mm-hmm. Of course, of course. I'm a scholar. Yeah. Sure.
So as from today, keep trying, and I wish you all the best.
All right, all right, all right.
Yeah.
As again, being an explorer here, it was nice to meet you. And continue with the good work you are doing. And hope to see you soon again.
I hope so.
Yeah.
You can also subscribe to our channel on YouTube.
Uh-huh.
It's known as, it's called Straight Path Dawah.
Straight Path Dawah.
Yeah, Straight Path Dawah.
Okay, okay. Is it an online channel or is it a physical?
It's YouTube channel.
It's a YouTube channel.
If you use TikTok, you can find me also by name Ramadhan Kuria.
Ramadan Kuria.
Yes.
Kuria of Kikuyu.
Yes.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, okay, okay. Okay, my name, I'm Maina.
Maina.
Yeah, so if you are Kuria, maybe.
Okay.
But it was nice meeting you.
Yeah, sure.
And maybe I'll get to see the video in your platforms.
Yeah. Yeah, I will send you a link.
Uh-huh.
When you subscribe to our channel, maybe I can give you my number and I'll send you the link.
Yeah. All right.
Yep. Mpendwa mtazamaji, nimeamua kupumzika kidogo hapa baada ya kuzungumza na Bwana Maina. Kwa hivyo tunaendelea na alhamdulillah, yeye ameweza kuzungumza nasi na tunatarajia pia tutaweza kuona wengine ambao watasema nasi, na tukikosa vile vile pia sisi tutakuwa tumepata faida pia kujionea katika maumbile ama viumbe vya Mwenyezi Mungu, maana unapoona milima, miti, kila kitu una appreciate kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر.
وكم في الكون من آيات ربي تسعد.
Ndugu wapendwa watazamaji, cameraman wangu ananichekesha na ananipa raha duniani. Huenda tusipate watu wa kuhoji sana sana huku kwa sababu ni watu ambao wako kwenye ibada zao, na haikai vizuri pia ukimkuta mtu yuko kwenye ibada ya funga. Kuna watu wanafunga mpaka siku 3, siku 4, siku 5 huku, na yeye anaamini kwamba anafanya connection na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuja kumwanza labda maswali au kuzungumza naye wakati mwingine haikai vizuri, kwa kuwa pia utakuwa unamharibia nafasi yake ya ibada yake. Sisi Waislamu tunaheshimu kila dini na watu na imani zao, na kawaida yetu hata wale ambao huwa tunahojia nao mtaani ni watu ambao wameridhia kuhojiwa, kusema yale wanayoyasema, na vile vile wakaridhia kwamba yawafikie wengine. Kwa hivyo hatuwezi kumchukua mtu eti tumkute mtu pale anaomba bila idhini yake tumchukue alafu tumweke kwenye mtandao, sio vizuri. Kwa hivyo kwa yale machache ambayo mtakuwa mmeyasikia, basi tuna imani pia atakuwa ni yenye faida, na yale tunawaeleza vile vile pia yatakuwa vile vile yenye faida kwenu. Na hapa lazima uwe makini kwa sababu ni sehemu ambayo ukikanyaga vibaya basi unaweza ukateleza na ukaanguka na kuumia, kwa kuwa vile vile ni mawe. Ni mawe ndio mengi. Alright. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapendwa watazamaji, Waislamu kwa wasio kwa Waislamu, karibuni sana. Hapa tumeshafika kileleni, lakini sio kilele kabisa, kwa sababu pia ukitazama kule juu kuna mitambo, kuna baadhi ya mitambo nafikiri ya mawasiliano, na hapa tumefika sehemu ambayo pia watu huwa wanapumzika pumzika, na kama nilivyokwisha kutangulia kukueleza ni kwamba baadhi ya watu ama watu wengi, asilimia kubwa wanaokuja hapa huja kufanya ibada, kufunga na kuswali ama kuomba. Maana kuswali ni kwa Waislamu tu. Wengine ukisikia kuswali kwa Waislamu, kuomba Waislamu na wasio kwa Waislamu. Kwa hivyo ibada ya swala ni ibada kwa Waislamu peke yao. Ngoja natafuta sehemu ya kutulia vizuri kwanza ili niweze kuona mbali. Mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, alhamdulillah, kama nilivyokwisha kueleza tumefika hapa juu na nimeweza kukutana na huyu kaka.
Yes.
Wacha tujuane kwa sababu nimemsimamisha na amekubali kusimama kusema nami ili tuweze kujuana.
Yeah.
Mimi naitwa Ramadhan Kuria na ni Muislamu.
Yes. Yes.
Kwanza nikusalimie kwa salamu za manabii, salamu za amani.
Yeah.
Huwa tunasema kwetu katika Uislamu, assalamu alaikum.
Yeah. Yes. Yes.
Umewahi kusikia hiyo?
Nishasikia.
Mtu anajibu vipi?
Walaikum salamu.
Asante sana. Naona wewe utakuwa Muislamu mzuri baadaye.
Yeah. Kabisa.
Asante sana. Sasa mimi naitwa Ramadhan kama nilivyokwisha kukueleza.
Yeah.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Edwin Wambani.
Edwin Wambani.
Yeah, ama God bless.
God bless.
Yeah.
Asante sana.
Yes.
Wewe ni mtu unampenda Mungu.
Kabisa. Yeah.
Wewe ni mtu wa imani gani?
Mimi Mkristo. Yeah, lakini pia napenda imani zote. Yeah, manake kama Muislamu, manake mimi napenda sana, manake naomba Mungu mmoja peke yake.
Kama Uislamu.
Yeah.
Sasa Bwana Wambani Edwin, kabla sijakuuliza chochote, unaweza kutufahamisha hapa tuko wapi, watu wanakuja kufanya nini?
Yeah. Yeah. Yeah.
Tumesikia watu wanakuja kuomba, kuswali na kadhalika. Hebu wewe, kwa kuwa tumekupata hapa, inakaa wewe ni mwenyeji, hebu tupe historia hapa kidogo tu.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa majina vile mmesikia, mimi naitwa Edwin Wambani. Hapa ni Karoe. Hii ni kaunti ya Embu. Maeneo inaitwa Ena. Ya, hii ni mlima ambapo watu wengi kwenye njia mbalimbali wanakuja hapa, wengine kumtafuta Mungu, wengine kujivinjari, au wengine tuseme tour. Au wengine maonyesho tu, maonyesho. Sasa umeona watu wengi wamekuja hapa, hata wazungu wamekuja hapa kwa hii mlima ili kujionea vile hii mlima iko na mambo mazuri. Vile vile hii mlima iko na mitandao mbalimbali kama vile iko na mitandao ya TV kama vile RMS ambayo ni Royal Media Service, iko na KBC na mingi mengineyo, mengi mengineyo. Ya.
Asante sana. Sasa wewe, kuna watu wanasema wameokoka. Naomba tukae chini hapa kidogo, maana huu pepo naona kama unaweza ukambeba mtu ukamtupa huko chini. Naomba uketi karibu nami hapa ili tuweze kuhojiana kidogo.
Kabisa.
Na sasa mimi na kuuliza swali kuhusiana na Uislamu.
Ya. Ya.
Umesema unapenda dini zote.
Naipenda.
Hivi Uislamu unaufahamu vipi ama unaelewa nini kuhusu dini ya Uislamu?
Dini ya Uislamu ni mzuri kabisa. Haya, dini ya Uislamu manake mimi kinajua cha mno kabisa, tunaomba Mungu mmoja. Hiyo napenda sana Uislamu. Vile vile dini ya Uislamu naweza kusema napenda Uislamu manake kitu ambacho najivunia mwenyewe. Waislamu wanapenda ushirikiano mzuri na wanapenda kusaidiana. Semi kwamba Kristo ni mbaya, pia Kristo wanapenda kusaidiana. Hey, hiyo sioni tofauti kati ya Uislamu na Ukristo. Yeah.
Lakini mimi naona ikifika ni wakati wa sherehe kama sikukuu zaidi, Waislamu wanawaalika wasiokuwa Waislamu, tunachinja, tunawaalika nyama, chakula kama biriani, pilau na kadhalika. Lakini ikifika Krismasi naona kila mmoja anajivinjari kivyake. Sijaona hata jirani akija kunibishia mlango kunikaribisha.
Hiyo ni ukweli kabisa. Manake hata mimi ile msimu ya sikukuu ya Uislamu wengi walinialika, hata nilihudhuria. Hiyo haina ubaya. Lakini sasa ikifika Ukristoni hapo mambo inakuwa segemnege. Manake vile nimekuambia sibatishi Kristo. Kristo ndio dini mzuri, pia Uislamu dini nzuri. Lakini mimi kina nimejifunza kwamba Kristo sisi ndio leo nitawakosea,
Na utawakosoa.
nitawakosoa tu. Kristo
Kwa hivyo Wakristo mkubali kukosolewa.
na pia mimi ni Mkristo, mjue hivyo, pia mimi ni Mkristo.
Wakristo mkubali kukosolewa na kaka Edwin. Hebu maana huyu Mkristo tumempata hapa. Mimi umewahi kuniona?
Mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza.
Na mimi sije kuona. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye ni mgeni kabisa, lakini anasema anataka kukosoa kidogo. Hebu wape vitu.
Wakristo si kwa ubaya, ila inachosema Wakristo sisi ni wazuri kwa asilimia kubwa sisi Wakristo hatupendi kupeana. Hiyo asilimia kubwa. Lakini sasa asilimia
Yaani unamaanisha uchoyo.
ni uchoyo, ni uchoyo lakini leo tunakosea tu kabisa. Ni uchoyo, ila najua ni vizuri uambie jambo ili urekebishe. Maanake pia mimi nimefikia hapa nilikuwa narekebishwa na wakubwa wangu. Sasa ninachomaanisha kwamba Wakristo sisi tuna uchoyo kidogo. Ila Waislamu wanapenda kushirikiana pamoja, kusaidiana wakati wa magumu. Ila Wakristo wanapenda ubinafsi ya ubinafsi.
Yaani baadhi yao wengi, lakini sio wote. Kuna wachache ambao ni wazuri.
Sio wote kabisa. Kuna wachache ambao ni wazuri sana. Ya, hivyo hata Mungu mwenyewe anasema tuishi kwa upendo, tuishi kwa hali ambayo ya kushirikiana na hali ambayo ya kusaidiana. Manake leo unaweza kuwa na shida unasaidia mwenzako, sio unaona mwenzako na kuna shida unamwacha hivyo. Ila Waislamu ndugu zangu, mimi nimeona hivyo kwa kusema kweli, kwa
Na si uwe Muislamu tu rafiki yangu.
hiyo sio shida, ila vile inamaanisha kwamba uchoyo hawezi ukatenganisha Ukristo na Uislamu.
Wacha tuseme hivi, uchoyo au ukarimu, dini zinafundisha watu wawe wakarimu na wasiwe wachoyo, wasiwe na choyo.
Yeah. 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 Kweli. Hata
Lakini mimi nataka tuachane na hao ya ukarimu na uchoyo, turudi katika swala la kuwa Muislamu.
Yeah.
Wewe umewahi kufikiria hata siku moja kwamba unaweza ukawa Muislamu au katamani kuwa Muislamu?
Yeah. Kile ambacho naweza kusema hapo, kutamani kwa Muislamu ama kubadilisha dini, Hiyo sijaifikiria, ila kitu naweza sema hapo, mimi nawapenda sana ndugu zangu Waislamu. Nawapenda sana, hata marafiki wangu wengi ni Waislamu, Wakristo. Mimi manake sina ubaguzi kati ya dini ya Kiislamu na Ukristo. Hiyo naweza kusema hapo. Ila kufikiria kubadilisha dini hapo maybe sijaifikiria. Ila nachojua ni Mungu mmoja ambaye tunamuomba. Yeah.
Hivi nafikiri kwa kuwa unasema dini zote zinamwabudu Mwenyezi Mungu na unasema unapenda watu wa imani zote, hivi kwa nafikiri kuacha Ukristo kuwa Muislamu nini kinabadilika sana sana?
Kuacha Kristo kuwa Waislamu, labda kila ambacho kinachobadilika labda tu maombezi peke yake, ila nachojua ni mtu Mungu mmoja peke yake. Hiyo tu pekee najua.
Kwa hivyo wewe hutaki kumwomba Mwenyezi Mungu vile Waislamu wanavyomwabudu.
Na naweza. Hata naona ndugu zangu wa Kristo naenda kuhudhuria ibada za Waislamu, hata mimi naweza kuhudhuria, maana yake naomba Mungu mmoja. Tuseme mfano mmoja kwenye mazishi ya Waislamu, mimi naingia hapo na waabudu Mungu mmoja, na wasaidia kuabudu. Sioni hapo ubaya wa Kristo na Waislamu. Hey.
Ukisema tunaabudu Mwenyezi Mungu mmoja, kidogo unanipa wasiwasi, kwa sababu Wakristo tunasikia kwenye matelevisheni, kwenye maredio, kwenye mihadhara, makanisani wakisema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni.
Bwana.
Na unajua wakati wanasema Bwana hawasemi tu Bwana kwa upole, wanatia mkazo Bwana, eh?
Kabisa, hiyo naelewa kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Sasa wanaposema Yesu ni Bwana, wanasema anastahili kuabudiwa, wanaimba unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu. Ama wanasemaje?
Unastahili kuabudiwa, unastahili ye, hivyo.
Bwana wa mabwana,
Kwa hiyo wajua kumbe hiyo unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye, hivyo.
unastahili Yesu. Yesu alipokuwa duniani, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 4:10 anasema nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke.
Peke yake.
Hawa wanaoimba kwamba Yesu anastahili kuabudiwa walitoa wapi?
Hiyo swali ni kama kizungumkuti kwangu manake.
Anaanza kukuna upara.
Yeah.
Kizungumkuti.
Kabisa. Lai, sasa hiyo imenichenga kidogo tafadhali. Ai.
Ukisoma katika Qur'ani, Qur'ani inatueleza kwamba huyu Yesu katika sura ya 3 aya 52, ukisoma 51, 52 inaeleza maneno ya Nabii Isa.
Yeah. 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 Yeah.
Aliwahi kuambia wana wa Israeli kwamba hakika Allah ni Mola wangu na Mola wenu, yaani Mungu wangu.
Yeah. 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 Na Mungu wetu. Mungu wetu.
Kumbe Yesu ana nani?
Yesu na sisi.
Ukisoma katika Yohana 20:17 kuna maneno kidogo tu isipokuwa yamechakachuliwa kidogo, lakini kuna kipengele ningependa tukijadili.
Yeah. Yeah.
Yesu anaposema, tunaambiwa kwamba alisema usinishike mama, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu ambaye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu.
Yeah, yeah. Yeah. Baba yenu. Mungu wetu.
Kwa hivyo sisi, mimi na wewe Edwin na Yesu, tuna Mungu wangapi?
Naweza sema ni mmoja.
Mungu wa Yesu ndiye Mungu wa nani?
Ni Mungu sisi wawili.
Kwa hivyo sisi vile tunavyomwabudu Mungu, na Yesu alifanya nini?
Pia alimwabudu Mungu.
Luka 6:12 inasema ikawa katika siku zile aliondoka akaenda milimani, sijui ndo hapa tulipo, kuomba.
Kabisa.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba nani?
Muumba Mungu.
Yesu akamwomba nani?
Alimuumba Mungu mmoja.
Kwa kuwa anayestahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu mmoja.
Ambaye aliabudiwa na nani?
Na wengine
Kwanza nani?
Yesu alafu sisi.
Asante sana. Qur'ani ikasema, sema katika sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4 nasema hivi: sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba,
Yeah.
kumtegemea, kumwabudu.
Yeah.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata
Kabisa. Mmoja. Hata mmoja.
Maneno hayo unayakubali?
Kabisa.
Sasa hawa wanaoimba unastahili kuabudiwa walitoa wapi maneno hayo?
Ai. Maneno hayo labda tuseme Yesu ni Mungu.
Waelewa?
Useme ama tuseme?
Iko hivyo. Yesu ni Mungu. Iko hivyo. Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Manake mimi Biblia inatufunza kwamba Mungu alituma Yesu mwana kipekee.
Ngoja kidogo. Ati Mungu alimtuma nani?
Amtuma Yesu hapa duniani. Au
Na huyu Yesu ndo amesema ni Mungu.
sasa nikisema Yesu ni Mungu inamaanisha kwamba Mungu alidhihirisha kwa hii dunia kupitia Yesu ili wamwabudu, ili Mungu aonekane, lakini Yesu alionekana. Sasa hivyo Mungu akatumia Yesu ili Mungu akatuma Yesu hapa duniani ili waabudu huyu Yesu, ili waabudu Mungu kupitia Yesu. Maana yake Mungu ni Yesu. Watu nasema kwamba hajaiona Mungu, lakini Yesu ni Mungu. Sijui kama iko right.
Yesu ni Mungu kwa imani yako.
Ya.
Na alitumwa na Mungu.
Atumwa na Mungu hapa duniani. Hata manake wanasema kwamba kuzaliwa kwake si kawaida kama binadamu.
Kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Mungu ama kwa Yesu?
Kwa Yesu tu, Yesu wa duniani.
Huyu ambaye umesema ni Mungu.
Ambaye ni Mungu adhihirisha Yesu kwa
Kuna maneno mawili hapo nachanganya. Kuna kudhihirisha.
ya.
Kama mimi naweza nikakudhihirisha kwa wanadamu nikasema huyu mnayemwona hapa anaitwa Edwin, na Edwin anaishi milimani. Edwin ni mtu mzuri, Edwin kadha kadha na kadhalika.
Ya.
Si hapa nimekudhihirisha?
Kabisa, hiyo ni ukweli.
Mimi naitwa Ramadhan.
Ya.
Nikikudhihirisha wewe, je, ni mimi nimejidhihirisha ama ni wewe nimekudhihirisha?
Uwe ni hebu rudia swali hilo.
Nikikudhihirisha wewe unakuwa mimi au mimi nakuwa wewe?
Ukidhihirisha mimi itakuwa mimi tu.
Yesu akidhihirishwa na Mungu kwa wanadamu anabaki kuwa nani?
Atabaki kuwa Yesu.
Kwamba ametumwa na nani?
Mtumwa na Mungu.
Kwa hivyo Yesu mtume wa nani?
Mtume wa Mungu.
Na Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na Yesu?
Yesu swali hilo ya. Yesu ni yeah. Swali hilo ni kizungumkuti kidogo imenichenga.
Yaani wewe imani yako kizungumkuti.
Hamna, lakini ninachosema hapo vile mimi naamini na vile mimi naelewa kabisa. Huyu Yesu mimi kinaamini kwamba huyu Yesu wakati alipozaliwa, vile nimekuambia mara ya kwanza, haikuwa kawaida. Na sasa Yesu, Mungu alimtuma Yesu,
Haikuwa kawaida, unamaanisha nini?
hakuzaliwa vile binadamu huzaliwa na
Wewe ulizaliwa vipi?
mimi nilizaliwa kupitia
Yaani kwa ufupi nikuulize, kuzaliwa kwako ulikaa ndani ya mwanamke au ulikaa nje?
ndani ya mwanamke,
Yesu alikuwa ndani ya mwanamke au alikuwa nje?
ndani ya mwanamke
Kwa hivyo wewe na Yesu nyote mlikuwa katika matumbo ya nani?
ya Mungu, ila ya mama,
Ya? Aha, oh. Aha.
ila inasemekana mimi ninayo
Wewe uko na Biblia? Wapi? Iko wapi?
tu nyumbani ya.
Ah. Sawa, endelea.
Ila anasema ni Mungu ambaye yani kuzaliwa kwake hakukuwa kawaida. Manake tuseme ilikuja in form of Holy Spirit. Sijui kama unaelewa hivyo. Waelewa?
Mimi naelewa hivi, kulingana na Biblia kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi.
Aha.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na mtu aitwaye Yusufu wa mbari ya Daudi, alipatikana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Roho. Yeah.
Yaani kwetu sisi ukisema Roho Mtakatifu manake malaika Jibril aliyekuwa anatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa Mariamu, kwenda kwa Yesu, kwenda kwa Ibrahimu, kwenda kwa nani, kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah.
Yaani kwa manabii, yeye ndiye roho aliyekuwa anatumika kuleta ujumbe ama kuleta mawasiliano baina ya Mwenyezi Mungu na nani?
Yeah. Yeah. Na manabii.
Na manabii. Sasa sisi Waislamu tunajua hili neno lililetwa na huyo Roho Mtakatifu Gabrieli, yani Jibril, kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa nani?
Yeah. Aha. Kuja kwa Yesu.
Kwa Mariamu.
Mariamu ya Mariamu.
Akaambiwa ya Mariamu utazaa pasina nani?
Pasipokuwa na binadamu na au mwanamume.
Ehe.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu akazaliwa kwa neno la nani?
La Mungu,
Lililoletwa na nani?
Mungu mwenyewe.
Kupitia nani?
Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe alileta hilo neno.
Alimtuma nani kuleta neno?
Alimtuma bibie Zakaria. Yeah.
Malaika.
Haya malaika, malaika.
Eh? Malaika nani?
Angel Gabriel.
Asante, ambayo Waislamu wanasema huyu ndiye roho nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo sisi tunaamini sasa kupatikana kwa mimba ya Mariamu sio kwa uwezo wa Jibril, ni kwa uwezo wa neno ambalo Mungu alitamka, lakini ujumbe ukaletwa na nani?
Angel Gabriel ambaye ni ukweli kabisa hata Kristoni.
Haya, Wakristo wanasema hapana, haiwezekani Mungu akamuumba mwanadamu pasina baba. Lazima huyu mwanamke hawezi kuzaa peke yake, lazima huyu mtoto awe na baba.
Na baba.
Wakaamua kupachika baba ni nani?
Sasa hapo hakumpachika ila
Wao wanasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo babake Yesu ni nani?
Babake Yesu, mimi naelewa babake Yesu hakuzaliwa na baba. Hakuzaliwa na
Babake Yesu ni nani?
hapo Yesu hakuzaliwa na baba.
Kwa hivyo Yesu hana nani?
Yesu vile tu alizaliwa na mama peke yake na Mungu mwenyewe alidhihirisha.
Subiri wewe Edwin.
Yeah.
Yesu ana baba?
Yesu. Yesu sidhani kama na baba, ila alimtumia tu huyo ambaye anamuita babake, ambaye anamuita Zima, sahau jina kidogo.
Ngoja kidogo.
Yeah.
Sisi kama walivyotangulia kusema na nikakwambia hata katika Qur'ani 3:45 Mwenyezi Mungu anatukumbusha waliposema malaika kumwambia Mariamu, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto pasina kuingiliwa.
Yeah. Mm. Yeah. Uh-huh. Mm. Yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Yaani huyo mtoto anaitwa Isa, Isa bin Mariam ama Yesu mwana wa Mariamu vile mnavyosema nyinyi.
Mm. Yeah.
Pasina nani? Mwanamume.
Mwanamume.
Sasa ikiwa Qur'ani inasema Yesu alizaliwa bila mwanamume, Biblia inasema Yesu alizaliwa bila mwanamume kushiriki na Mariamu, huyu mtoto atakuwa na baba?
Yeah. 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 Bila kushiriki? Hapana.
Adamu aliyeumbwa na Mungu kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, tunaambiwa Biblia inasema pia alimfinyanga finyanga akamuumba, si ndio?
Kabisa. Ya.
Adamu ana baba?
Adamu hamna.
Ana mama?
Hamna.
Yesu ana baba?
Hamna.
Ana mama?
Ya, ana mama.
Kwa hivyo Yesu ana nani?
Ana mama.
Bila nani?
Bila baba.
Kwa hivyo ana mzazi ambaye ni nani?
Mmoja. Ambaye ni Mariamu
Kwa hivyo Yesu mwana wa nani?
wa Daudi, mwana wa Mungu.
Yaani huyu kaka mzuri, lakini yani umepandikizwa eh? Kwamba Yesu mwana wa...
Yesu ni mwana wa Mungu.
Aya, twende kwa akili hiyo. Kwa hivyo Yesu mwana wa, kwa hivyo babake Yesu ni,
Wa Mungu. Babake Yesu hapo wanasema ni Daudi.
si wanasema wewe.
Okay, Biblia inasema ni Daudi. Hata mimi ndio, lakini
Sasa hivi unasema Yesu mwana wa,
Yesu wanasema Yesu mwana wa Daudi.
sio wa Mungu tena.
Ni wa Mungu, lakini sasa hapo dhihirisho ni ya Yesu ni mwana wa Mungu. Ya.
Kuwa Muislamu.
Ya.
Kuwa Muislamu.
Hamna shida manake hamna hapo shida, ila ni Mungu mmoja.
Haina shida, hata ukija ukiwa Muislamu utaabudu Mungu mmoja.
Ya.
Uko tayari?
Eh? Nitawaza, lakini hamna shida hapo. Hamna shida, hata sidhani kama kuna tatizo hapo. Ya.
Alright, mpendwa mtazamaji, tunaendelea na dawa mashinani na kaka ataendelea kufikiria na wengine vile vile waendelee kufikiria na Mwenyezi Mungu awaongoze. Naam, mimi mzee naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Roland Jiro. Yeah.
Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi Mkristo.
Okay.
Yeah.
Hivi unajua nini kuhusu dini ya Waislamu?
Mimi sijui. Sijui chochote kuhusu dini ya Waislamu. Mimi sijui.
Hata hujasikia watu wakisema sema huko, oh, Waislamu hivi, Waislamu vile.
Hata sielewi nasemaje.
Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Hapana.
Basi sisi tunakukaribisha uwe Muislamu.
Mnanikaribisha niwe Muislamu mimi? Sasa unikaribishe hapa na hakuna kanisa.
Yaani hakuna msikiti.
Hakuna msikiti. Kama nyingine.
Kwa hivyo kama kukiwa na msikiti utakuja.
Kama utakuja hapa uiweke.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, tuna furaha ya dhati kwa kuwa tumeweza kufika sehemu hii ambayo siku nyingi tunatamani kufika, Na alhamdulillah tumeweza kusemezana na baadhi ya waumini wasiokuwa Waislamu, Wakristo ambao wanakuja kufanya ibada na kuja kujivinjari katika maeneo haya. Mimi siku ya leo nilikuwa ni wako Bwana Ramadhan Kuria Ben Kaguo, na nyuma ya kamera si mwingine ni Abdul Karim Ngari aka wa Shalom. Zamani alikuwa anaitwa Shalom Mokorino, lakini siku hizi anaitwa Abdul Karim, na yeye ni mojawapo katika wale ambao walikuwa ni wasanii katika nchi ya Kenya, waimbaji, anafanya sarakasi na mambo mengi mpaka comedy, lakini siku hizi amekuwa serious alhamdulillah. Anaendelea na kufanya dawa hapa vijijini na katika mji wa Embu vile vile na maeneo yanayokaribia Mlima Kenya. Kwa hivyo tunawakumbusha tena kuweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili walimwengu wote wapate ujumbe huu wa Uislamu. Na kama wewe sio Muislamu vile vile usisahau kusubscribe, kwa sababu utakuwa unajifunza, unasikiliza Wakristo wenzako wanasema nini, wasomi wanasema nini kuhusu imani. Na hivyo ndivyo tutakavyoweza kujifunza, ujifunze Uislamu, ujifunze Ukristo, alafu fanye uamuzi bila kulazimishwa na mtu. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.